Kwamba kuweka sheria mkononi.
Ndio.
Unaona Mwakideu, wakati unaponipatia lift kwa gari yako, mimi nakaa pale kwa kiti ya co-driver.
Ndio. Ndio.
Mimi kama I am not just sitting, I am a co bas, I am a co-driver.
Driver. Ni kama Safari Rally. Okay.
Nafaa kukuambia panaelekeza hivi, enda hivi, chunga hapo mbele kuna nini, kuna bump.
Yes, yes.
Okay? Sifai kukaa ya kwamba mimi nikisaingia kwa hiyo gari yako hapo kiti, nimelalisa kiti, sasa mimi nimelala.
Sasa unalala. Ndio.
Unanisikia vizuri? Na hapo ndo mahali shida ya mwanamke iko, ya kwamba umeweka hii shughuli yote ya kwamba ni huyu mwanaume ndiye anataka kuendesha, yeye ndio alfa na omega.
Nakuelewa. I agree. Ndio. Yeye ndio alpha na omega. Yeye ndo anajua tunakwenda wapi.
Ye, correct.
Yeye ndo anajua tutasafiri vipi. Yeye ndo ataamua safari tutapiga kona wapi.
Imefika muda ya mwanamke naye pia aweze kuchangia. Wewe pia changia. Mwanaume anang'ang'ana, mwanaume anang'ang'ana, mwanaume anapumua, mwanaume anatoka jasho, wewe huko tu.
Thank you. Thank you. Hii ni Safari Rally. Mashindano ya Safari Rally inakuwaga na madereva wawili.
Wawili.
Mmoja pale co-driver, ndio yule dereva wa Safari Rally, unajua anafanya nini? Ameshikilia tu msukano, anasikiza co-driver anamwambia namna gani.
Exactly.
Anakwambia left, anapiga left, right, anapiga. So inaendeshwa gari na watu wawili.
Hiyo ndo sasa shida ambayo unaona wanawake tuko naye.
I agree. I agree.
Hatuwezi kuwa tunahisi vile watu walikuwa nahisi siku za karne. Unajua siku za karne mambo ya katiba ilikuwa ni wanaume, but maisha imekuwa ni tofauti.
It's true. Yes.
Mwambie pia mimi wakati unaposhughulika na mimi pia nikuwe nikishughulika hapa kule hapa kule.
Yes. Yes. Eh.
Hey!
Unajua labda dereva labda yeye safari yake anakupeleka Bungoma na wewe ni mtu unapenda Lamu.
Hey! Wewe unapenda Lamu, jifikise Lamu.
Wewe unapenda Lamu. Wewe saa 3 asubuhi tuna.
Ai.